Tupo hapa kwa ajili ya wananchi kuhamasisha kujitambua afya zetu, kwa sababu afya ndio mtaji wetu, si ndio? Ukiumwa hauwezi kufanya kazi yoyote. Mathalani mimi hapa Shishi, nikiumwa leo hii siwezi kupika, sifanyi Shishi Food, maisha yanafanyaje? Yanashuka. Kwa hiyo hata uchumi wetu utakuwa unashuka. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie sana afya zetu jamani. Afya ndio mtaji wetu. Mimi nikasema sio vibaya, labda mpaka nikija nikiongea na nyinyi huenda labda tutakubaliana tupime. Na ukipima maradhi yako mengi hapa, sio tu HIV, si ndio Isaac? Lakini slogan nasema jizingatie, pima afya yako, linda future yako. Of course, bila kuwa na future hakuna maisha. Tunaenda kumaliza mwaka, umemaliza vipi? Je, afya yako iko imara ama bado unasuasua? Tuko katika viwanja hivi na unapata huduma bure. Ukipimwa uko fresh. Mimi nasubiri majibu yangu dakika 15. Nitayaleta hapa, tutayaona wote live. Lazima nijitambue. Sema pale kwenye kilo pale, kilo zangu kwa kweli zinahitaji kupunguzwa na kilo nyingi. Jamani, gunia la mahindi kweli? Sijapenda. Kwa hivyo ninadhani wengine mliniona napima kilo na urefu. Urefu wangu na kilo zangu zinatofautiana kidogo. Kwa hivyo nimepata ushauri kwa mama pale kuhusiana na lishe. Anaambia Shishi sawa. Kwa hiyo kwa sababu una Shishi Food ndio unakula tu muda wote. Kiukweli ni kwamba lazima tuzingatie mlo sahihi kwa ajili ya afya zetu. Kina mama wengi tuna matumbo. Jamani, naanza na tumbo langu. Maana lazima ujianze wewe kwanza, si ndio? Ili tumbo sina mimba. Kuna wengine wanasema udada atajifungua lini? Sina. Ni kula bila mpangilio. Mimi nikiamka asubuhi ni supu na chapati walete. Mchana ugali mlima kama ndugu zangu watu wa Mbeya. Maana ugali wa Shishi Food hauwatoshi. Portion tatu mwanamke kweli. Tutapata utapia mlo. Kitu ambacho hatutakiwi. Ndio maana hata mimi nikasema hapana jamani. Elimu niliyoipata hapo na mimi niitoe kwenu. Tujitahidi kula mlo kwa wakati. Tukila kale kaboga, kale boga la asubuhi moja linatosha. Lile tayari na virutubisho vya ambavyo Mungu ameviweka direct. Maziwa tunayo. Huku Mbeya ndo mboga mboga zimejaa. Si ndio ndugu zangu? Tujitahidi kupangilia mlo, tujitahidi kula vizuri, lakini lazima tuangalie afya zetu kwanza. Mabanda haya yote yanatoa huduma zote stahiki. Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Mama Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na sisi, na ndio maana unaona matenti haya yapo kwa sababu ya nyinyi wananchi. Bure kabisa, msiende private hospital, msiende hapa, njooni hapa. Hapo hapo. Tangu lini mlikuwepo? Tangu Jumanne iliyopita watu wameamua kuja kujitolea, wamekaa na nyinyi kuja kutoa huduma za afya. Ukijikuta mambo sio mazuri, mimi nataka nikwambie, ukikutwa na HIV usiogope. Usiogope hata kidogo. Mwambie dokta, sasa tunafanyaje? Chukua dawa zako, kunywa. Sasa hivi malaria inaua kuliko HIV. Mnakubali mkubali? Kwa hivyo niko nawaomba sana. Mimi mwanamama mwenzenu, mimi kijana mwenzenu, nawaomba sana pale tunapopimwa, unapojikuta mambo yamekuwa ndivyo sivyo, isiwe shida. Dawa zipo. Dawa unakunywa na hamna shida yoyote na mambo yanaendelea kama kawaida. Kuna watu wanatumia dawa za HIV miaka na miaka na leo bado tunao, tunaendelea nao na tunawajua. Na wako vizuri kabisa na hakuna shida yoyote. Sasa wewe ambaye unahisi kwamba HIV ni uongo, unaweza ukauoa na jambo lolote lile. Kwa ndugu zangu, tunapopata nafasi kubwa kama hii adhimu ya kuletewa dawa pale ambapo upo kwenye kijiji chako, inabidi tujitokeze kwa wingi sana. Tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata dawa, kupata ushauri wa bure, kupata kila kitu. Nadhani mkipimwa, naona kuna banda la mwisho pale wanatoa dawa, si ndio? Isaac, si ndio? Lile la mwisho kule. Kwa hiyo huduma zote za kijamii zinapatikana hapa. Sasa kwa nini mjawaambia wenzenu? Mama, hebu waite wale watu wa nyumbani